Jinsi gani ilivyo furaha kuwaona watakatifu, kuishi na watakatifu, kuwa mtakatifu. Tarehe 1 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku kuu ya watakatifu wote. Kwa zaidi ya miaka 300 baada ya Kristo, Wakristo wengi waliteswa kwa sababu ya imani yao kwa Yesu. Wengi walichagua kufa kuliko kuikana imani yao kwa Yesu. Waliouawa kwa sababu ya imani yao kwa Yesu walijulikana kama wafia dini au mashahidi. Hao ndio waliomshuhudia Kristo kuwa Mungu na Mwokozi wa watu wote. Walichagua kufa kuliko kukana imani yao walipolazimishwa na wale waliompinga Kristo, hususan viongozi wa Wayahudi. Ushuhuda wao haukuwa wa maneno tupu, bali kwa kumwaga damu yao ndio kutoa maisha yao. Wakristo wa mwanzo popote walianza kuwaheshimu mashahidi hawa kwa namna tofauti. Wengi walitembelea makaburi yao kusali na kuomba msaada wa sala zao, kwani waliamini hawa wamekwisha kuvishwa taji ya ushindi huko mbinguni. Taratibu taratibu kanisa nalo lilianza kuwaheshimu sio tu wale Wakristo waliomwaga damu yao kwa ajili ya Kristo, bali hata wale ambao kwa maisha yao hapa duniani walionyesha mfano thabiti wa maisha ya Kikristo, hata kama walikufa kifo cha kawaida tu. Hao nao waliitwa watakatifu, yaani watu waliomtumikia Mungu kwa uaminifu hapa duniani na ambao Mungu anawatunza kwa furaha kubwa huko mbinguni. Huko Roma kulikuwa na hekalu moja la kipagani lililoitwa Pantheon, yaani nyumba ya miungu yote. Liliitwa hivyo kwani watawala wote kutoka milki ya Kirumi walikusanya humo sanamu za miungu iliyoabudiwa sehemu mbalimbali za himaya ya Kirumi ili waabudiwe mahali pamoja. Kusanyo hili lilikuwa ni la kishirikina, lakini pia lililenga kuwaridhisha watu waliotawaliwa na Warumi. Kufikia mwaka 600 hivi, himaya yote ya Kirumi ilishamwongokea Kristo. Idadi ya wapagani walioenda kuabudu katika hekalu hilo ilianza kufifia na kuisha kabisa. Ndipo mwaka 609 Baba Mtakatifu Bonifasi wa 4 aliamuru sanamu katika hekalu lile ziondolewe na kuteketezwa kabisa. Hekalu hilo liligeuzwa kuwa kanisa kwa heshima ya mwenye heri Bikira Maria na watakatifu wote. Kanisa hili lipo mpaka leo huko Roma. Mashahidi na watakatifu maarufu waliheshimiwa na kanisa kwa tarehe tofauti, wengine na kanisa nzima, wengine na kanisa mahalia. Kadiri idadi ya watakatifu ilivyoongezeka siku baada ya siku, ikawa vigumu kupanga tarehe kwa kila mtakatifu. Kanisa limeendelea kuamini kwamba kuna mamilioni ya watakatifu wasiofahamika na watu ila tu kwa Mungu mwenyewe, kwamba baada ya kushinda vita vya dunia hii wako mbinguni wakifurahia tuzo. Kwa kuwa idadi yao ni kubwa na ni vigumu kuwatendea haki kila mmoja kuadhimisha sikukuu ya kila mmoja. Siku za mwaka hazitoshi kwa kuwaheshimu wote, na pia hatuwezi kujua orodha kamili ya watakatifu na majina yao. Hivyo kanisa limeiweka sherehe hii ili kuwaheshimu hao wote. Tangu mwaka 800 baada ya Kristo, kanisa likaamua kuadhimisha sherehe ya pamoja ya watakatifu wote. Hatimaye kanisa lilipitisha kila tarehe 1 Novemba iwe ni sherehe kwa ajili ya watakatifu wote kwa kanisa lote ulimwenguni. Malengo ya kuadhimisha sherehe hii ni mawili kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwanza, kumsifu na kumtukuza Mungu kwa kukamilisha kazi ya ukombozi kwa ndugu zetu hawa, na kwamba watakatifu hawa ni ndugu zetu katika kanisa la washindi mbinguni. Na pili, kuwatia moyo walio duniani kwamba Tukibaki waaminifu kwa Kristo, ijapokuwa kuna mateso na mahangaiko mengi, nasi tutapewa tuzo ya utakatifu na kuungana na watakatifu walioko mbinguni. Ujumbe tunaoupata kutoka kwa watakatifu tunaowasherekea leo hii ni huu: jipeni moyo. Wanatuambia tukumbuke kwamba waliishi kama sisi hapa duniani, wakakombolewa kwa upendo na neema ya Mungu, na sasa wanafurahia heri ya uzima pamoja na Mungu na malaika. Wanatuambia tuendelee na mapambano na nia ya kushindana pasipo kushindwa. Tena wanaahidi kutusaidia kwa sala na maombezi yao kwa Mungu. Ukweli ni kwamba tuzo inatusubiri. Kila Mkristo ni mtakatifu mtarajiwa. Tunapaswa kuishi tukiwa na matumaini hayo. Tunapoishi duniani tunatofautiana sana. Wengine ni wanaume au wanawake, wakulima au wafanyakazi, wazee au vijana na kadhalika. Pamoja na tofauti hizo, kama Wakristo tunalo lengo moja, yaani utakatifu. Mara nyingi huenda tukajihoji, je, inawezekana hata mimi katika dhambi zangu kuwa mtakatifu? Jibu ni kwamba sio tu tunaweza kuwa watakatifu, ila tumeitwa tuwe watakatifu. Utakatifu ni wito, ni wito wetu wa kwanza kutoka kwa Mungu. Tunaalikwa kushiriki utakatifu wa Mungu kutoka mbinguni. Kuweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Paulo mtume hasiti kuwaita waumini wake watakatifu. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 1 mstari wa 7. Watakatifu wote wawasalimu. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa 13. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo, walioitwa wawe watakatifu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 mstari wa 2. Wale waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kumpokea Kristo ndiyo mwanzo wa safari ya kuelekea utakatifu. Aya kama hizi ni nyingi katika Biblia, hususani katika nyaraka za Mtume Paulo. Ni Roho wa Mungu aliyemsukuma Paulo kuwaita waamini hawa kuwa watakatifu licha ya mapungufu na dhambi zao, kwa sababu wito wao ni kuwa watakatifu. Watakatifu ni wengi sana kiasi kwamba siku za mwaka hazitoshi kabisa kwa kuwaheshimu wote. Kuna mashahidi, mabikira na watakatifu wengine kwa maelfu, wala hatuwezi hata kuijua orodha kamili ya majina yao. Kwa hivyo kanisa limeiweka sikukuu ya tarehe hii ya kwanza ya mwezi Novemba ili iwe sikukuu ya kuwaheshimu hao wote. Watakatifu tunaowaheshimu hivi leo walikuwa binadamu kama tulivyo sisi. Walipigana vita dhidi ya tamaa za mwili, majivuno, mali, anasa, uzembe, uvivu na wivu. Walifaulu kuwashinda adui hao wote wakitumaini tu neema ya Mungu. Ikiwa hao ndugu zetu waliweza kufika mbinguni, kwa nini hata sisi tusiweze kufika huko? Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.